Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad. Kwanza tutambue kila kitu anatuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kupanga kitu mwenyewe kikawa. Chochote unachokiona kinakaa vizuri, basi Mwenyezi Mungu alishakadiria kikae vizuri. Lakini jingine jitihada, kujitolea kwa moyo. Ukijitolea kwa moyo na ukatia azma, basi Mwenyezi Mungu anakufanyia wepesi. Innamal a'malu binniyat. Amali yoyote ukiwekea nia, basi Mwenyezi Mungu anakufanyia wepesi. Kwa mimi naweza kusema kwanza ni maandalizi yalikuwa ni ya muda mchache, lakini vile vile jitihada zetu mimi pamoja na wenzangu wengine wote ambao tukaona tulifanya jambo hili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tumelifanya walillahi alhamdu, na kweli mafanikio ni mazuri kwa sababu tuliweka viti vya idadi maalumu na kweli viti vyote vilijaa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa hatua na nguvu tukaweza kufanikisha. Na hakuna jambo lilokuwa halina mapungufu, alkamalu lillah. Na pale penye mapungufu ni katika ule ubinadamu, lakini sio katika nia yetu au malengo yetu.
Labda washiriki walikuwa wangapi na wamesoma kwa yani ngazi zipi hasa labda?
Washiriki walikuwa washiriki 16. Tulikuwa tuna washiriki wa kwanza kabisa ambao wale walikuwa washiriki wa miaka ya nyuma na walishika nafasi za kwanza ambao walikuwa watatu. Tulikuwa tunamtafuta mshiriki mmoja ambaye atawakilisha wengine. Kwa hiyo walikuwa watatu, alafu tumekuwa tuna washiriki wengine ambao wapya ambao walitoka mikoani na kama mmewaona na wao wameshiriki na wamefanya vizuri alhamdulillah kwa upande wa tajwidi. Na tukasema ili jambo lipendeze zaidi tufanye tashjia tahqiq. Na tashjia tahqiqi tulikuwa tuna wanafunzi vile vile wa kutoka Zanzibar, Pemba na Dar es Salaam, takriban wanafunzi 12. Kwa na wao wamefanya vizuri kama mlivyoona, na wamefurahi watoto, wamepata zawadi zao, pata pesa na kuna vitu vingine tumeviweka, lakini kutokana na wakati na muda tumeona tuko kwenye iftari, inshallah tutawakabidhi vitu vyao.
Labda tutoa wito sasa, tumeona mashindano haya, labda mhamasishaji mkubwa tumekuona wewe. Kuna wengine bado wako nyuma kwa njia hii ya tajwidi, waambie naongea nao.
Amini waambie mabinti zangu, Qur'ani unaweza ukaisoma kwa njia yote isipokuwa unaambiwa waratilil Qur'ana tartila. Tunachotakiwa tuisome Qur'ani kwa vizuri. Ina maana kuna njia nyingi unaweza kusoma Qur'ani. Unaweza kusoma Qur'ani kwa tartil, kwa kusoma kawaida, lakini unaweza kusoma Qur'ani kwa njia ya tajwidi kama ambayo tumeiona. Unaweza kusoma Qur'ani kwa njia ya hifdhi kama tumeiona, na tunaweza kusoma Qur'ani kwa njia ya tashjii. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vinawezekana, ni kujiandaa kila ndio wasichana watoto wetu ili waweze kushiriki katika mambo haya. Haya ndio mambo yanayotakiwa wao washiriki na wayapende, kwa sababu Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na kinaleta amani, furaha, utulivu katika nyoyo zetu. Wakitaka utulivu wa nafsi zao, wakitaka maisha yao yawe mazuri, basi wao washikamane na Qur'ani.
Wewe ni mwandaaji mwanamke wa mashindano haya ya tajwidi, waite wengine, waandaaji wengine, kwa sababu naona wewe peke yako mpaka Tanzania na dunia nzima hutoweza. Kuna waandaaji wengine, wape moyo na waite katika uandaaji wa njia ya tajwidi.
Mimi niseme kitu kimoja, wanawake tunaweza ikiwa tunataka, na tunapitia challenge nyingi wanawake, lakini kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tunaweza. Ikiwa leo tunaweza kubeba tumbo, tunaweza kuzaa mtoto tukamlea tokea mdogo mpaka akakua, mpaka ukawa umepata mwenzio wa kuweza kushikamana naye, kushauriana naye, jambo hili la Qur'ani litatushinda vipi kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu? Ina maana tunao uwezo wanawake wa kujipanga vizuri na tukafungua madaris yetu, tukasomesha mabinti zetu na tukawapangia, tunaweza kusema tukawapangia matukio mbalimbali au hafla mbalimbali, wakaweza kushiriki ili wakapata confidence ya kuweza kujiamini na wao kuja kushika nafasi zetu baadaye tutakapoondoka katika ulimwengu. Kwa heshima alikuna wanawake, tujiandae kubuni vitu vya kheri vya kufanya. Tusiandae mambo ya kidunia dunia wakati wenyewe sio huu, lakini tuandae mambo ya kheri kwa ajili ya watoto wetu kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atatufanyia sahali na atakuwa pamoja na sisi. Na mashindano yetu sisi, yapo mashindano mengi ambayo yanaandaliwa na yanatoka ratiba iliyokuwa imeeleweka. Lakini haya mashindano yetu sisi mara nyingi Zamani tulikuwa tunafanya mashindano ya watoto wa kike ya tahfidhi al-Quran, na mimi nilikuwa chief judge, kiongozi katika mashindano ya Quran takriban miaka 12, lakini nikaona sasa ni move ile place, niingie kitu chingine niweze kutengeneza watu wengine, na nimetengeneza mabinti wengine ambao wamekaa katika nafasi zetu. Kwa hiyo tulikuwa tunaitumia sisi siku ya Jumamosi kufanya mashindano kwa kufuatana. Tulikuwa sisi tunaanza Jumamosi na Jumapili yanakuwa mashindano yale yaliyokuwa ya kimataifa ambayo anasimamia Sheikh Othman Kaporo. Kwa hiyo baada ya kuamua hili kulifanya, nikaona nitumie opportunity ile ile nafasi yangu nishike Jumamosi ile, alafu ndio aje mashindano tena. Kwa hiyo mashindano yatakuwa yakitoka mashindano haya ni mashindano ya kitaifa. Kwa hiyo wewe ukisikia tu mashindano ya kitaifa anasimamia Sheikh Othman Kaporo, basi jua Jumamosi ni UkhTY Salama na Jumapili ni kwa Sheikh Othman Kaporo. Karibuni sana.
Shukran.
Afwan.